Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa kwenye hii video ya Agrey baada ya kuamua kuokoka na kumpokea Bwana kuwa mwokozi wake, ambako watu wengi wanampongeza, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba jamani, watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja wapo ambao wanasali, wapo ambao wanaswali, hawazuiliwi kuingia kwenye nyumba za ibada. Cha muhimu aokoke kweli, unaona bwana, aokoke kweli na aache mambo ambayo alikuwa anayafanya, unaona bwana. Kwa hivyo watu wanachosisitiza ni kwamba ashikilie imani ya kweli na sio tu kuonesha akabatizwa kamfuata Yesu, lakini pia ashikilie imani, aache mambo yake ambayo alikuwa anayafanya nyuma, ambayo yalikuwa hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba rafu huyo mkaka bwana, kumbe ni HB hivi jamani, heri karudi kwa muumba wake. Kwa sababu kwamba malaika wa mbinguni wanafurahi. Kwa sababu kwamba oh, asante Yesu, leo usiku namuweka kwenye maombi asirudi nyuma. Mashallah, hata uso wake umekaza. Allah aendelee kumuimarisha kimwili na kiimani pia. Yakasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nyie na nimefurahi sana kwa ninachokiona. Mungu akutunza Gray. Hata Anti Asu aliokoka na sasa hivi ana familia yake, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Anti Asu ndo nani huyo? Yakasa kwamba kapendeza sana ise, kweli kazaliwa upya. Mungu ni mwema. Yakasa kwamba vita ya wadudu wanao alionao ataishinda kweli. Yakasa kwamba Mungu ni mwema sana. Huyu akaja akasema kwamba Mungu amfanyie wepesi inshallah. Anasema unapojua kosa lako na ukakiri kwa Mungu umekosea, ukaomba msamaha wa dhati na ukaacha, anasema kwamba Mungu husamehe. Mimi namuombea Mungu amsaidie, mengine tumwachie Mungu mwenyewe inshallah. Yakasema pia kwamba Mungu anasamehe na hakika kila mmoja atamjua Mungu kwa wakati wake. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona kakonda jamani, Mungu amkumbuke jamani. Yakasema kwamba maskini anasema kwamba natamani iwe kweli. Yakasema pia kwamba mimi anioe basi niko tayari. Anajiita Mariam Juma. Anasema kwamba yupo tayari aolewe na Agrey. Yupo tayari. Of course jamaa yuko safi tu, hamna shida yoyote. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Gray kuna yakasema pia kwamba naomba awe mchumba wangu nimewahi. Huyu akaja akasema pia kwamba niue kabisa. Huyu akasema pia kwamba haya bwana. Kwa sababu kwamba mwana kabisa kumbe. Kwa sababu kwamba Mungu amuongoze. Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje? Anasema when nature calls. Yakasema kwamba Mungu wetu ni mwaminifu sana. Barikiwa sana Gray. Wakorinto 5 mstari wa 17 na kuendelea unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mungu ni mwema sana. Kwa sababu kwamba kwa nini unaangalia afya ya mwenzio? Unataka kusemaje? Kapendeza, anasema lakini kapungua, japo kapungua kwa maradhi. Anasema kwamba atulie sasa kiumeni. Kwa sababu kwamba du maskini, it seems alikuwa anaumwa sana. Hongera sana Gray, umechagua fungu jema, Mungu akutangulie. Yakasema kwamba Biblia inasema mtu ambaye anafanya mapenzi kinyume na maumbile hatasamehewa kamwe. Anasema mwanetu moto na muhusu. Huyu akaja akasema kwamba dhambi isiyosameheka ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu tu. Huwa mnasoma Biblia ipi hiyo? Agrey kasamehewa na jina lake limeandikwa mbinguni, maana katubia uovu wake wote na ameacha. Yakasema pia kwamba Mathayo 12 mstari wa 31 na 30 hadi 32.
Kwa sababu kwamba kama ni hivyo basi Mungu mnayemwabudu nyie ni tofauti na wetu. Mungu wetu sisi ukiomba toba ya dhati anakusamehe. Yakasa kwamba wewe mwenyewe moto na kuhusu, au wewe huna dhambi, au kwa sababu dhambi zenu hazifanani, au unafanya sirini. Anasema kwamba utachomwa vibaya sana wewe. Kwa sababu kwamba shikamoo Mungu mtu, ila sisi huku kwa Yesu tuna neema ya utakaso na tumeahidiwa kusafishwa na kuwa weupe kama theluji, hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama damu. Pole Mungu mtu na walimwengu wako wa kisasi na roho mbaya. Kwa Yesu tunapepea tu. Anasema kwamba karibu na hongera mwaya. Yakasa kwamba hajaenda kwingine kamfata Yesu. Huu ni ushindi tosha kuwa Yesu ni Mwokozi. Huyu akaja akasema pia kwamba muda si mrefu soda itaisha gesi, wacha tusubiri. Yakasa kwamba hata wewe sio mkamilifu mwaya, kiwezekana tu muombee mwenzio na sio kumnenea mabaya. Yakasa pia kwamba kama wewe ni mtoto wa kiume ulipaswa useme alhamdulillah, sio kufurahi ama kutaka kusubiria kuona mwanaume mwenzako anapotea tena. Kwa sababu kwamba Mungu ni mwema. Yakasa kwamba shida akianza kutekenywa. Yakasa pia kwamba mbona kama amekonda sana. Mbona kama amekonda sana. Yakasa pia kwamba alikuwa anaumwa kwa mujibu wa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba unamuona amekonda kwa sababu kavaa nguo zake halisi. Akivaa madera na kuwa mnene. Yote na yote, Yesu ni mwema sana tu. Hakika karibu sana kwenye wokovu. Yakasa pia kwamba kakonda kweli, mwili wake ni mkubwa huyu jamani. Maskini ila kapungua sana. Ila ise nimependa alivyochagua njia sahihi, maana duniani hapa tunapita tu. Yakasa pia kwamba alikuwa anaumwa. Yakasa pia kwamba sana tu, sema binadamu tunasahau.